Nimemkumbuka mwanangu sana, mshikaji wangu wa utotoni, jamaa yangu wa kitambo ile. Nakumbuka tulivyokuwa tukicheza golori, mipira ya ndimu, tulijenga majumba ya udongo na magari ya udongo. Kombolela na kidalipo ndio ilikuwa michezo yetu hiyo. Karata za makwenzi tulicheza na tulikuwa tukutu mpaka kamari tuliishi nayo. Tulisoma wote kindagateni shule ya msingi mpaka sekondari. Nakumbuka tulikuwa tukitoroka na kwenda kuogelea mtoni. Enzi zile tulipokuwa tukiona wadada warembo, tulijisemea moyoni, wakubwa wanafaidi kweli. Kila mtu kati yetu aliamini tutakuwa wote mpaka ukubwani, kwani tuliona wengine wakikuwa wakubwa bado wakiwa marafiki. Kumbe hatukujua hiyo ni bahati ambayo humpata mmoja mmoja. Maisha yalivyokasi, baada ya kumaliza elimu ya sekondari ndipo mstari mwekundu ukatokea katikati yetu, kwani kila mtu alienda kutafuta maisha yake kivyake. Hakufanikiwa kuendelea na masomo ya juu, hivyo akaanza maisha kujitafutia, huku mimi nikipigana na elimu ya chuo cha kati. Mawasiliano bado yalikuwepo kati yetu, lakini hakukuwa na stori zinazofanana. Kila mtu alitamani amweleze mwenzake maisha anayoishi sasa, lakini kumbe ikawa chanzo cha kututenganisha zaidi. Levo ya maisha zilitofautiana, kila mtu alihangaikia maisha yake kivyake. Hata tulipojitahidi kurudisha urafiki, maisha yakazidi kutuchorea mstari mwekundu. Basi kila mtu akawa bize, kutafutana ikawa adimu, na wote tukawa wazito kupeana salamu. Na maisha yanavyopenda kuweka ushindani, kila mmoja wetu alipambana kujionyesha ni nani bora kuzidi mwenzake, kwani ni dharau mimi niliyechuo kuwa na maisha ya kawaida, na yeye akaona ni dharau mtu anayemfahamu ambaye amesoma naye amuone na maisha ya kawaida. Basi ndivyo tukapotezana. Sijui yupo wapi sasa, anaendeleaje na maisha yake huko alipo, ila nimemkumbuka sana. Na imani Mungu atazidi kumlinda na kumtunza vema, na imani ipo siku tutakutana. Rafiki wa utotoni. Maisha ya zamani na ya sasa hayafanani.